Na nikapiga tu hesabu hii saa 8 inapata kama nimemaliza kazi kwake. Na hata hakuwa anaongelelea certificate. Akaniambia instead of kurudi shule uende uharibu pesa yako huko, hii pesa inaweza tutosha tuende Nairobi tutafute kazi ya nyumba. Sasa niliambia wale sini, nilikamata simu kaka bambe tu kadogo ilikuwa inaitwa kud. Maneno imekuja hapa kwa salary. Salary yangu ya kwanza, huyu mama akaniambia hauna manguo, umekuwa ukitumia zangu, tuende nikununulie manguo. Yeye ndio amechukua salary yangu. Lakini saa hiyo sijui kuhandle pesa. Mi najua kuhandle 30 bob, mbao ya maji, zile mbao zangu za pale.
80 bob ya trip.
Ya trip ya maji.
Alikuwa ashakutafutia job.
Alikuwa ashapiga simu, hata tukitoka ushago ameniambia we ujue unatoka hapo unaingia kazi. Nikawaambia ah, mi sina certificate, results zangu zilikuwa nullified. Wakaniuliza ID, nilikuwa na hii ID ya shule. Nikasema ah,
Ukoona hiyo idea si mbaya.
juu kama yeye anajikalisha, amekujia watoto wake, ni mtu mwenye at least tunaona ako sawa. Nikasema ah, wacha niende nijaribu hii kazi.
Saizi uko na miaka kama ngapi?
Saa hiyo hata siwezi sema nilikuwa na miaka ngapi.